Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Anauliza muulizaji, je, kusoma Qur'ani wakati wa alfajiri ni bora zaidi au wakati mwingine pia upo ambao ni bora? Aljawab, qira'atu alqur'ani waqt alfajri au ba'da salati alfajri min ahammi ma yanbaghi lilmuslimi walmuslimati altizamu bihi, kama qala subhanahu wa ta'ala: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Jawabu ni kwamba kusoma Qur'ani wakati wa alfajiri au baada ya alfajiri ni katika mambo muhimu ambayo yanapaswa kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke kushikamana nayo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Qur'ani wakati wa alfajiri: simamisha sala panapopinduka kwa jua mpaka kuzama kwake wakati wa jioni, nasimamisha pia Qur'ani ya alfajiri. Hakika Qur'ani ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa, ay tashhadu tilawatahu almalaikatu, kwa maana Qur'ani hiyo wakati wa alfajiri wanashuhudia malaika maalum kusoma huko kwa Qur'ani katika muda huo. Kwa maana hiyo muda huo ni muda mzuri zaidi na ndio muda uliokuwa bora, ijapokuwa maulama wa tafsiri ya Qur'ani wanatafsiri pia nyingine zaidi ya hiyo katika maana ya Qur'an al-Fajr. Wanasema baadhi yao ya kwamba Qur'an al-Fajri ay salat al-Fajri, kwamba ni sala ya alfajiri yenyewe. Baadhi yao wanasema kwamba imeitwa Qur'an al-Fajri kuwa ni salatu al-fajri kwa kuwa ndani yake kuna somo Qur'ani. Kwa maana hiyo inarudi fadhila katika kusoma ile Qur'ani ndani ya sala vile vile, au kusoma baada ya ile sala ya alfajiri. Huu ni wakati muhimu sana, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha pia waja wake kufanya dhikri kwa wingi sana, hasa wakati huo wa baada ya alfajiri. Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka zaidi, lakini haikatazwi kusoma Qur'ani katika muda wowote ambao atakuwa mja ameupata kuwa ni faragha kwake kwa ajili ya kusoma Qur'an. Walakin ma'a dhalika la yumna'u min tilawati al-Qur'ani fi ayi waqtin akhar tafarragha fihi al-'abdu litilawati kitabillah. Wallahu ta'ala a'lam.